Ni ufunguzi wa msimu wa tano wa mbio hizi za hisani zenye lengo la kuhakikisha kwamba watoto wenye mdomo sungura kama ambavyo imekuwa ni maarufu katika kutajwa wanaweza kupata nusura.
Mtoto mmoja matibabu yake ni kuanzia 500,000 mpaka 800,000. SQF tunafanya bure.
Dr. Peter Mabula ni mkurugenzi wa SQF, lakini pia tunaye ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa SQF Samuel Daudi. Wao wanaeleza dhima nzima na maelekezo dhidi ya mbio hizi za hisani.
Kwa hivi kama nilivyosema awali kwamba tunasajili katika maeneo mbalimbali, lakini wito mkubwa ni kwamba watu wajisajili ili ile pesa unayolipia kwa ajili ya usajili ule iweze kusaidia angalau mtoto mmoja mahali fulani hapa nchini. Lakini tunashukuru kwamba tunaendelea kufanya huduma hii bure kabisa kwa Watanzania bila kuwalipisha chochote ya watoto na wazazi wao ambao wengi hawana uwezo wa kifedha.
Tulianzisha marathon hii ili kuweka awareness kwa jamii kwamba watoto hawa wengine wanafichwa, watoto hawa wengine wanauliwa na wazazi wao katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo The Same Qualities Foundation ilichukua jukumu hili na kuweza kuweka hii marathon ili watu wapate ile elimu, wajue namna gani hao watoto wanatakiwa kuwa wanaweza wakatibika na wakapata kuwa wazima kabisa. Kwa hiyo kwa kupitia hii tulianzisha SQF Cleft Marathon.
Sisi Watanzania inabidi tufike mahali tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Ndio maana SQF tukachukua jukumu la kuwa na madaktari wazawa badala ya kutumia madaktari wa nje. So daktari wa nje akija akifanya upasuaji leo hapa, akiondoka tunabaki hatuna kitu. Lakini tukitumia wa kwetu tunajifunza sisi wenyewe na wadogo zetu wanaomaliza masomo ya udaktari tunawafundisha, wanaelewa, tunakuwa tunarithishana ili kuweza kuendelea kusaidia jamii ya Watanzania.
Felicia ni Mtahengerwa ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Hapa anaeleza umuhimu wa wadau mbalimbali kujitokeza katika kuunga mkono juhudi ambazo zimeonyeshwa na shirika la SQF.
Mimi nadhani jamii tuna kila sababu ya kuwaunga mkono. Na kwa kauli hii sasa niombe sana mashirika mbalimbali, hasa kupitia utaratibu wao wa corporate social responsibility, wazirudishe kwenye jamii kusaidia jamii yenye changamoto mbalimbali, hasa changamoto za kiafya. Tunazo taasisi nyingi, tunayo mashirika mengi sana ambayo sisi tunaangalia hapa, watu wengi wanakuja, mwingine anaweza akaja, bwana, mimi nina tamasha langu, nataka nifanye tamasha lakini hata lengo la msingi hulioni. Yaani kama tamasha akusanye afanye maisha. Mashirika yanajitokeza na yanatoa hela nyingi. Kwa nini asijitokeze kwa watu wenye changamoto za kiafya? Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya ya Arusha kuomba taasisi na mashirika mbalimbali yaliyoko wilayani Arusha waguswe, waweze kusaidia jamii hii, waweze kusaidia taasisi hii ili iweze kusaidia watoto wetu, ndugu zetu, rafiki zetu ambao si kwa utashi wao wamepata zile changamoto.
Kutoka hapa katika eneo hili ambalo imefanyika mkutano huu na wanahabari, mimi ni Kevin Novat. Hii ni Dream TV.